Maonyesho ya nane ya kimataifa ya uwekezaji na biashara magharibi ya China yameashiria jinsi teknolojia ya akili unde inavyoendelea kubadilisha sekta ya viwanda nchini humo. Maonyesho hayo yaliyoandaliwa katika mji wa Chongqing yalizikutanisha kampuni mbalimbali za kiteknolojia na viwanda kuonesha ubunifu wa kisasa katika uzalishaji wa kidijitali na matumizi ya roboti zinazotumia akili unde. Tazama.
Utengenezaji unaotumia teknolojia ya akili bandia, yaani AI, umepewa nafasi kubwa katika maonyesho ya nane ya kimataifa ya uwekezaji wa biashara ya magharibi mwa China katika mji wa Chongqing. Katika moja ya maonyesho yaliyojipambanua zaidi, roboti za viwandani na mashine zinazofanana na binadamu zinafanya kazi kwa pamoja kwa ustadi mkubwa na kwa usahihi wa hali ya juu. Maonyesho hayo ya teknolojia ya hali ya juu yanaonyesha mabadiliko makubwa yanayoendelea huko Chongqing. Ili kuimarisha mageuzi hayo, mamlaka za eneo hilo zinatambua mahitaji maalum ya AI kwa wazalishaji na kuwaunganisha moja kwa moja na watoa huduma za teknolojia.
Given the rapid advancement of AI and Chongqing's status as a national advanced manufacturing hub, hosting AI plus manufacturing events like this enables more manufacturing enterprises to keep pace with AI developments. At the same time, it allows them to tailor these technologies to their specific needs, driving upgrades through intelligent transformation and digital empowerment.
Wakati wa maonyesho hayo, zaidi ya miradi mikubwa 200 ilisainiwa, huku sekta ya utengenezaji ikichangia asilimia 80 ya miradi yote. Maonyesho ya mwaka huu yanafanyika katika eneo la mita za mraba 150,000 na kuvutia karibu kampuni 1400 kutoka nchi na maeneo 50 duniani. Uingereza ilikuwa nchi mgeni rasmi. Peter Barnett, mtendaji mkuu wa baraza la biashara kati ya China na Uingereza, anasema kampuni zilizoshiriki zinatafuta kuunganisha viwanda vya kisasa vya Uingereza na uchumi wa kidijitali pamoja na uchumi wa kijani unaokua kwa kasi huko nchini China.
A lot of investment from Chongqing and encouragement from the government to develop this new manufacturing, so advanced manufacturing. It's also, of course, consistent with messages from the 15th five-year plan. You've now got this huge value added through technology and through AI in particular. The level of interest is, I think, pretty good. And I think that's a reflection of people's understanding that Chongqing and Western China actually offers a new growth opportunity.
Maonyesho hayo pia yalizindua kwa mara ya kwanza iitwayo orodha ya fursa za uwekezaji huko Chongqing. Orodha hiyo inajumuisha miradi 277 ya ushirikiano na inalenga kuonyesha fursa zilizopo huko Chongqing katika utengenezaji wa kisasa, maendeleo ya kijani yenye kaboni kidogo pamoja na uchumi wa kidijitali.